بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم صل وسلم وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad في الأولين والآخرين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واكشف كروبنا وكل ما أهمنا وغمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وتقبل صلاتنا وقيامنا وركوعنا وصالح أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، المحور الرابع في طلب العلم ونشره. Sehemu ya nne ya kitabu ya Nidau lhaq ya Fadilati Sheikh Mufti Sultana Sheikh Ahmad Al-Khalili. Tunaendelea kukifasiri Almihwar Rabi, sehemu ya nne, fi talabi alilmi wa nashri. Sehemu hii shekhe ameweka ni mlango anazungumzia umuhimu wa kutafuta elimu na vile vile umuhimu wa kuieneza elimu. Anasema shekhe, makanatul ilmi fil Islam, anazungumzia hadhi na cheo cha elimu katika Uislamu. Inna alfitrata hadiyatun ila makanati ilmi fi hayati nnas, maumbile tu ya mwanadamu yanatosha kumuongoza mwanadamu akajua hadhi ya elimu. Yaani ile fitra, maumbile ya mwanadamu anajua sa elimu ni kitu kitukufu. Fama akthar asbab at-tafawut baina an-nas fi maqamatihim, kwa kweli sababu za kutofautiana watu katika hadhi zao ni nyingi sana. Walakin min a'zami hadhihi al-asbab tofawutihim fi maqamat al-ilmiya, lakini katika sababu zinazowafanya watu watofautiane, sababu kubwa kati ya hizo basi ni sababu na hadhi ya elimu. Fakam lililmi min qadrin rafi'in la yablughu sha'wa au la yablughu sha'wa, wa kam yakhfidhu aljahla sahibahu hatta yundihi fi alhadid. Anasema ukiutizama elimu daraja yake ni kubwa sana, anakaribia kuwa watu hawezi kuifikia ile daraja ya elimu ya juu kabisa. Kila atakaposoma basi mwanadamu atafikia pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wama utitu min alilmi illa qalila, hamna mchopewa katika elimu ila kitu kidogo sana. Na mara ngapi ujahili unamporomosha mwenye kuwa nao akawa duni kabisa. Kwanza mtu yeyote aliyekuwa jahili, watu kwenye mambo yao hawamtangulizi mbele. Ikiwa watu wanafani yao kwenye mambo yao ya elimu, ikiwa yanahusu mfano tafsiri ya Qur'an, basi watakaotangulizwa wanaojua fani hiyo. Ikiwa itahusu ni elimu hata kama ni ya kidunia, ikiwa ni fani ya utengenezaji mfano wa umeme, watakaoachiwa kufanya kazi hiyo na kupewa na kutangulizwa mbele ni wenye elimu. Ukija wewe uliyekuwa huna elimu ya fani hiyo, wanakwambia tafutie balaa bwana, ondoka bwana, ondoka bwana, waachie watu na kazi zao, kuonesha kuwa elimu ina nafasi yake. Hata kitu kidogo mtu aweza akakupa na bwana usiniharibia, kwa maana ya kuwa ujinga hauna nafasi. Sawa, eh? Elimu ndiyo yenye hadhi na nafasi. Waqad jaa al-islamu al-hanif munawihan biqadri al-ilm wa mubayyinan makanatahu, Uislamu umekuja kugusia na kuweka wazi kabisa na kubainisha hadhi ya elimu, ukasema hivi: afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqu kaman huwa a'ma, hivyo yule anayejua kuwa hicho ulichoshushiwa wewe kutoka kwa Mola wako mlezi ni jambo la haki, ni sawa na mtu yule aliyekuwa kipofu? Hivyo anakuwa sawa. Yaani mtu anayejua kuwa Qur'an ni kitu kitukufu sana na kitu chenye hadhi kubwa sana, hivyo anakuwa sawa na mtu aliyekuwa hajui hayo, aliyekuwa haipi nafasi ya elimu au hiyo Qur'an, nayo ndiyo aliyoshushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au mafunzo ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kwa mara nyingi na walimu wa vyuo Wanapiga kelele sana. Kwa nini tumefikia pahali sasa hivi Waislamu kiasi ambacho hatujui heshima ya elimu ya dini yetu, jinsi nafasi yake ilivyokuwa kubwa. Mwalimu akiambiwa tu kuna tuition ya skuli ya hivi, basi yeye mwepesi tu kumpeleka kule, hata ikiwa ile kinaathiri hii elimu ya mtoto. Maanake wewe huna akili, ufahamu wako na kuthamini ile dini yako ni mdogo mno, akili yako haifanyi kazi. Ni kwa watu wanakuburuza tu, wanakupeleka popote wanapotaka. Tulikuwa wazee tuwe wakali, tuwe wakali kweli kweli. Mambo ya tuition, muda mliopata kusomesha watoto ushatosha. Elimu ya dini na nafasi yake kubwa na heshima yake kubwa, na hivyo ndio tulivyolelewa. Mtoto hata kama atakwenda skuli akiwa darasa la kwanza, kwanza hakuna uendaji wa skuli wa mtoto aliyekuwa chini ya darasa la kwanza, hakuna uendaji huo wala hakuna sheria hizo. Basi tu ni ubunifu wa watu, njia za kutafuta kuwala watu pesa, basi hakuna chochote. Yale yote ingeweza kusoma kuanzia hapo darasa la mwanzo kama walivyosoma hao wajuu. Kwa hiyo watu kuanzisha madarasa KG1, KG2, KG3, yote ni njia za kuwala watu pesa tu. Na kwa bahati mbaya tunafanya hayo, tunaidhuru dini yetu. Sisi wazee tumejikubalisha hayo kwa bahati mbaya, ila wachache, na waliojikubalisha hayo wamejisahau kuwa wao wanaathiri mafunzo ya dini ya watoto wao. Mtoto miaka 3, miaka 4 anaenda kujifundisha kutia rangi, kupaka rangi, sijui kupeleka nakshi hivi kulia kushoto, sijui kufanya hivi, kujifundisha hati. Hata hiyo hati ya Kiarabu hata moja hajui. Akiambiwa jile andike lile jina lake kwa hati sahihi, basi hata hajui ile jina lake linaandikwa kwa Kiarabu. Yaani hata hatujijui si Waislamu nini tunafanya. Innama yatadhakkaru ulul albab, si pengine, hakika wenye kuzingatia haya na kuyakumbuka na kuyaweka kwenye hadhi yake ni wale ambao waliokuwa wana akili, wanafahamu na akili. Qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Pia ameuliza Allah subhanahu wa ta'ala kwenye surati Zumar, ya mwanzo ni surati Ar-Ra'd aya 19, ya pili ni surati Zumar kwenye aya 9 anasema qul hal yastawi alladhina, sema waambie hawa, waulize, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivyo wanakuwa sawa wanaojua na wasiojua? Hao sawa. Innama yatadhakkaru ulul albab wa yara alladhina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwal haqq wa yahdi ila siratil azizil hamid. Wale wenye waliopewa hadhi ya elimu wanayaona na kuyathibitisha hasa kuwa haya ulioshushiwa kutoka kwa Mola wako mlezi ndiyo haki inayokuongoza wewe ila siratil azizi alhamid, kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-Aziz al-Hamid. Na ni kuonesha kuwa Muislamu anapaswa ajitizame, je, yeye ameipa hadhi elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'an na kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayafahamu hayo? Lakini ukitizama kwa sasa hivi wazee wengi sana wako tayari kwa moyo radhi kabisa kumsomesha mtoto kwenye KG1, KG2, KG3 na kumlipia 30,000 kila mwezi, aone tabu. Lakini chuoni akiambiwa shilingi 10,000 tu shida. Ah, ushafanya mtaji tena, washafanya hivi, maneno yaliyokuwa hayastahiki wewe Muislamu kuyatoa kwenye kinywa chako. Na ni maneno ya mtu jahili asiyejua thamani ya ilmu wanaotoa walimu wa madrasa. Hivyo kweli, tizama tu wewe jamii ya watu ambao hawasomi vyuo, wala usiende mbali, nenda hapo Dar es Salaam, watoto tele kabisa hawasomi chuoni kabisa, hawajui alifu wala be wala chochote. Asilimia yote kubwa kabisa, asilimia kubwa wanaoingia humo makazini kwenye maeneo tofauti, waaminifu. Uko wapi uaminifu? Haupo uaminifu, umepotea kabisa. Wanahesabiwa kwa vidole mno, tena mno, mtu aliyekuwa mwaminifu. Kwa nini? Kwa sababu hana imani ya akhira, hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, hana imani ya kuogopa kuchuma chumo la haramu. Yeye kwake yeye kuchuma ni kupata tu. Wewe ukishakupata na ushachuma, lakini umechuma vipi? Yeye hayo si muhimu kwake. Hii ndio hali hatari kabisa. Ndio maana wanapokuja kwenye maeneo kama haya au hata maeneo mengine, wakakuta mtu amepoteza burunguto la pesa, anamrejeshea mtu, bwana, haki yako hii, wanakuona wewe mpumbavu na watakaribia kukupiga na kukuumiza vibaya mno. Ilikuwaje? Wewe Mwenyezi Mungu vitu chakuletea kama hivyo bwana kirahisi, alafu wewe unarejesha pesa ya watu.
Unasema pesa wapi? Hiyo ndio Mwenyezi Mungu akuletea riziki yako bwana. Kwa nini isianguke kwengine? Bado anajenga hoja, kwa sababu mtu hana elimu. Kwa hiyo tunapokosa na kuwakosesha watoto wetu kusoma, maana yake tumewakosesha jambo kubwa sana, na wallahi tutabeba dhima kubwa sana. Na kwa bahati mbaya wanaofanya hayo na kuharibu hayo ni hizi skuli binafsi zaidi ndio zenye mambo hayo, KG1, KG2, KG3. Mimi sijasikia serikalini kuna KG1, KG2, KG3 kwenye skuli za serikali. Kwenye skuli binafsi ndio kazi hizo wanazifanya. Kwa hiyo mtoto toka anapokuwa na umri wa miaka 4 au 5 tayari anaanza kuchukuliwa akajifundishe, achorechore, basi akae acheze, badala ya kupelekwa akasoma alif ba ta, akasoma arkanul Islam. Mtoto mdogo kabisa akawa na nini, anakoseshwa vitu hivi, anataka kuja kusomeshwa. Wakati mwingine ukifika darasa la 3, la 4, la 5, akwambia tayari kuna tuition nyingine, wanaongeza masaa mengine. Kwa hiyo mtoto asipatikane hasa kabisa kusoma, kwa sababu hajui hadhi ya elimu. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wanaomcha hasa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wenye ilmu. Na wenye ilmu si maana yake kwa mtu awe mwanachuoni mkubwa. Unaweza ukamkuta mtu mwanachuoni lakini akakosa khashyat Allah subhanahu wa ta'ala, sawa? Kwa sababu ameelimika, lakini ameelimika kwa ajili ya kutafuta shahada, hakuwa na ikhlas katika kuitafuta kwake ile elimu. Wabayana ta'ala anna ma utiyahu Adam min al-ilm kana sababan inda Allah ta'ala likhtiyarihi li an yakuna khalifatan fil ard. Na Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha kwa kile alichopewa Nabii Adam alayhi salatu wassalam na kupewa umma wake, kizazi chake, ndicho kilichomfanya kuwa yeye ndiye awe khalifatan fil ard, ndiye wa kupewa mamlaka kuongoza hii dunia. Wa an yufaddilahu ala almalaikati alkiram hatta umiru bisujudi lahu, na kumfadhilisha kumfanya kuwa ni bora kuliko hata malaika, na wakaamrishwa malaika wafanye nini? Wamsujudie sijida ya kumpa heshima. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala kuambia malaika, mimi namweka khalifa mtu ambaye au viumbe ambao watakaokuwa wao ndio wasimamizi. Qalu atajalu fiha man yufsidu fiha, unataka kuweka watu ambao wenye kuleta ufisadi, wa yasfiku dima, na kumwaga damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Kwanza hayo maamuzi ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kufanya hivyo yamejengewa msingi wake ni na ilmu. A'lamu ma la ta'lamun, ni hamjui. Mngekuwa mnajua msingesema hayo, kuonesha kuwa ilmu tayari inamfanya mtu hata kwenye maamuzi yake anakuwa ni tofauti na aliyekuwa na ilmu. Waallama Adama al-asmaa kullaha, akamwelimisha sasa Nabii Adam. Thumma aradahum ala almalaikati faqala anbiuni biasmai haulai in kuntum sadiqin, ikisha wakapewa mtihani malaika, haya semeni nyinyi hivi vitu, tuambieni, leteni ilmu inayohusu na vitu hivi, majina tu, wala mseme ndani sana, majina tu, hichi ni nini, hichi ni nini, hichi ni nini. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya Adam anbi'uhum bi asma'ihim. Basi Nabii Adam, hebu waambie majina, waoneshe kuwa wewe kweli unastahili kuwekwa kuwa ni khalifa, na wewe una sababu ya msingi, nayo ni ilmu ya kuwa wewe kupewa ubora na kupewa hadhi na heshima. Falamma anbahum biasmaihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna ma kuntum taktumun. Wa qad qarana Allahu shahadatahu li nafsi bilwahdaniyya bi shahadati almalaika walladhina utul ilm. Jingine ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alipojishuhudisha kwa nafsi yake yeye mwenyewe ya kuwa yeye ni Mola mmoja hana mwenza, kwa shahada ya malaika akafungamanisha na malaika wanashuhudia hivyo, na akafungamanisha wengine wanaoshuhudia hayo ni wale waliopewa elimu. Kwa maana ya kuwa aliyekuwa jahil hawezi akapata nafasi na hadhi kama hiyo. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, shahida Allah annahu la ilaha illa hu Wal malaika wa ulul ilmi. Ameshuhudia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa la ilaha illa hu, na vile vile malaika wameshuhudia na wenye ilmu pia wameshuhudia hayo. Qaiman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Al-ibadat wal a'mal saliha la tatahaqqaqu illa bil ilm. Kwa hiyo sehemu hii ya mwanzo ameimalizia kwa kutaja aya hiyo ya kuonesha hadhi ya elimu katika Uislamu. Sehemu ya pili anatuonesha jinsi gani kuwa ibada na matendo mema hayawezi yakathibitishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ila pawe pana elimu. Inna Allah ta'ala lam yuhmil ibadahu wa lam yatrukuhum suda. Allah subhanahu wa ta'ala hakuwazembea waja wake akawatelekeza akawaacha waende tu ovyo. Wa innama amarahum biibadatihi wa ja'alaha hiya alghaya li khalqihi. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wamwabudu, na sio tu kuwaamrisha wamwabudu, bali amewaambia sasa lengo kuu ni nyinyi kumwabudu yeye Allah jalla jalaluhu. Lengo lenu la kuwepo hapa duniani sio kula wala kunywa wala mengineyo. Haya ni mambo ya lazima binadamu kuweza kuishi, sio lengo. Hata aliyekuwa si binadamu vile vile naye anakula, mnyama naye anakula, anafanya shughuli zote za kibinadamu au za kimaumbile ya kiumbe. Kwa hiyo anafanya, lakini nyinyi mmeletwa kwa lengo maalum. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa amarahum bi ta'ati wa ta'ati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ikisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha wamtii yeye na wamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuballigh anillahi ta'ala, ambaye yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mfikishaji wa amri ya Allah jalla jalaluhu. Wa atiu Allah wa atiu rasul wahdharu fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina albalaghu mubin. Mtiini Allah subhanahu wa ta'ala, mumtii na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ishini kwa tahadhari, msiwe mnakwenda ovyo. Muislamu ni yule mtu ambaye anaishi kuwa ni makini, kila hatua anayotaka kuipiga mbele anajiuliza, hii nitapata radhi za Mola wangu? Bali kila alichokuwa nacho alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala anakitumia kwa kutafuta akhira, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Allah akakupa elimu, basi tafuta akhira. Allah akakupa akili, tumia akili yako kutafuta akhira. Kakupa nguvu na uwezo na ujana, tumia kwa kutafuta akhira. Saidia watu, tafuta riziki za halali na kadhalika, na mengi mengineyo alikupa Allah subhanahu wa ta'ala. Amekupa mali, itumie kwenye kheri, tumia kwenye vitu vya halali vya wewe binafsi na watu wako wa nyumbani, wasaidie wajirani, wasaidie ndugu zako, yote utazidi kupata kheri juu ya kheri. Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waja wema ni wale ambao walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Waumini wa kweli wenye kusali hasa na kujua thamani ya sala ni wale ambao wanaotambua kwa utajiri wao kuwa kwenye mali yao kuna haki maalum inapewa watu wa aina maalum, nao asaili wal mahrum, yule ambaye amekuja kuomba kwa shida yake na tatizo lake ambalo umelithibitisha ni kweli, na yule ambaye Mwenyezi Mungu amemnyima lakini wala haombi, kakaa kimya tu, lakini wewe ukajua. Huo ndio ucha Mungu wa hali ya juu zaidi. Wewe unajua huyu ni rafiki yako au ni ndugu yako au ni jirani yako au ni Muislamu mwenzio, ukamwona dogo hayuko vizuri, ima ukajua kwa njia moja au nyingine, si lazima aje kukuomba, basi ni ungwana wewe kumsaidia, wala usisubiri mpaka ainue mdomo. Huo ndio ukarimu na utukufu. Wala yatahaqqaqu shay'un min dhalika illa bililm. Haya yote yaliyoelezwa huwezi ukamtii Mwenyezi Mungu ipasavyo au ukamtii Mtume swalla sallam ipasavyo, na we huna muda wa kukaa kwenye darsa ukajua nini Mwenyezi Mungu akuamrisha, nini Mwenyezi Mungu amekukataza, kipi Mtume swalla sallam kakuamrisha, kipi Mtume swalla sallam kakukataza. Kwa hiyo unapokaa kwenye madarsa kama hivi, wewe ndio unaelimika, na baada ya hapo unaenda kufanyia kazi kile ambacho umekipata kutoka kwenye Qur'an au kwenye sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna al-ibadat lam tuwakkal ila istihsani an-nas. Mtu hajaachwa kila anachopenda afanye tu, eti ndio anafanya ibada kila anachopenda tu, haiko hivyo.
Fajamiu quluhum qasira an tahdidiha, akili za watu wote haziwezi kuweka mipaka na utaratibu wa mambo ya ibada, na ndio maana Allah akatuwekea utaratibu maalum. Wa innama tudrak bil ilm, haya yote yanadirikiwa kupitia elimu. Mtu ukimwacha tu akainukia ameshaslimu, alafu usimsomeshe chochote, hivyo atajua hizi ibada zinavyofanywa? Hawezi kujua. Kwa kupitia ilmu ndo anaweza akajua, akaelimisha kidogo kidogo. Wakadhalika ma amara Allahu bihi wa ma naha anhu, vile vile yale yote aliyoamrisha Mwenyezi Mungu na yale yote aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala yatasanna li ahadin an ya'budu Allah subhanahu kama amarahu ta'ala illa in kana basiran bil ibadati khabiran bi kayfiyati adaiha. Hakuna mtu yoyote anayeweza kufanya ibada, iwe ni sala ya dhuhuri, sala ya alasiri na vinginevyo, na ibada kutoa zaka, kufunga, kwenda kuhiji, hawezi kufanya hizi ibada mpaka apate ilmu inayohusu hii ibada, ajue sharti zake, nguzo zake, jinsi ya kujitayarisha na mengineyo. Kinyume cha hivyo taarifu. Hata kama una pesa, utatoa pesa, utaingia kwenye ibada ya hija, lakini hujapata ilmu, utaweza kufanya vipi ibada? Ukifika kule itabidi uulize, ndio unaitafuta ilmu sasa hivi. Na ndio maana ilmu ile haitakiwi kuulizwa kule, itakiwa itafutwe hapa hapa kabla wewe hujasafiri. Ndio maana taasisi zinaandaa semina za kufundisha watu na kuwapa elimu kabla hawajaenda kule, ili wasije wakafanya mambo wakaharibu ibada zao zile. Wala gharwa fi hadha fa inna alilma huwa qiwamu ddini wa nuru lhaya. Hayashangazi hayo kuwa lazima wewe usome ili ndio uweze kufanya hizo ibada zingine, kwa sababu elimu ndiyo msingi hasa na ndiyo mwega mkuu wa dini na ndiyo nuru ya maisha ya mwanadamu. Haya yote tunaona teknolojia zote ni elimu, ziliendelea kidogo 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 mpaka zikafikia hapa zilifikia. Mangapi ya zamani ambayo kwa sasa hivi hana nafasi tena. Hata vipando vya zamani sasa hivi havina nafasi tena. Watu sasa hivi wako kwenye vipando vingine kabisa. Zamani ilikuwa mtu anatoka Maka na Madina anatembea kwa miguu, sasa hivi humkuti mtu akafanya hivyo, na hata akitokea basi ni atakuwa anastaajabiwa. Wala si rahisi ukamkuta mtu kachukua ngamia anapanda ngamia kwa kuelekea Maka kutoka Madina anaenda zake Maka. Hawafanyi tena hao, hakuna muda, hata nafasi ya kufanya hivyo hakuna tena. Sasa hivi imekuwa mtu anatumia vipando hapo nyuma vya haraka kidogo vya magari, na sasa hivi inatumika hivyo. Sasa hivi anaenda mbele zaidi kwa kutumia treni ambazo spidi yake ni kubwa zaidi, na hatujui huko mbele watatumia nini na nini. Kila siku teknolojia inasogea mbele, inasogea mbele. Wa huwa alhadi ila alhaqi wa ila at-tariq almustaqim, elimu ndio inamuongoza mtu kwenye haki na ndiyo inamuongoza katika njia iliyonyooka. Walihadha ba'atha Allahu ta'ala rusulahu wa anzala kutuba linashri alilmi baina an-nas, ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaleta mitume akaleta na vitabu ili watu wapate elimu mapema kabisa. Wa tabsiri bilhaqi hatta yakunu ala bayyinati mimma ya'tun wama yadharun. Wa qad ajada al-allama Abu Muslim fi qawli, anasema lengo ni kuwa watu kile wanachokifanya wakijue kabla hajakiendea kukifanya, na kile anachokiacha ajue kwa nini amekiacha na kina hikma gani. Na ndio maana mara zote unapombainishia mtu hikma, basi ni wepesi sana kutenda au kuacha. Ah, hii sigara bana, au hii juice unaokunywa hii bana, kweli imeandikwa ni ya kukupa wewe nguvu, lakini bwana, hii ina maadini kadha na kadha na kadha, na ukinywa inafanya hichi na hichi na hichi, na inaathiri kwa kiwango hichi, na inaleta madhara kadha. Mtu unamuelimisha kiasi ambacho anakinai, aona hichi bwana, niachane nacho. Lakini kwa kumwambia tuacha, hawezi kuacha mara moja, mpaka umbainishie. Ukimbainishia akifika pale anaona ama kweli hii ni hatari. Warafiq dalil alilmi yahdik innahu tariqun yaharu alaqlu fihi wa'irun wa fi'luka haddu almustata min attuqa ala ghairi ilmin Dai'atun wa ghururu. Kuwa pamoja wewe ni yani, nenda sambamba na elimu, itakuongoza elimu. Rafiq dalil alilm, yani ilmu ni kama ni dalili, ni mwongozaji wa kuongoza wewe, kuwa naye pamoja. Yani tafuta elimu ili kuongoza, ikuongoze kwenye njia, kwa sababu ilmu yaharu alaqlu fihi wa iru, akili ya mwanadamu itakuwa inaemewa. Akili tutupu bila ilmu itakuwa inaemewa, haiwezi kufika pale. Hata ukiiuliza akili, kwa nini swala alfajiri imewekwa rakaa mbili na magharibi imewekwa rakaa tatu na adhuhuri baada, kwa nini iwekwe baada ya kutenguka jua? Kwa nini siwe kabla hajatenguka jua? Na kwa nini baada ya kutenguka jua, kwa nini tusiweke muda zaidi ya kuwa hii tuweke mbele zaidi au hii turudishe nyuma saa 4? Kwa nini tusitumie saa tukawa tunatumia kutenguka jua? Na mfano wake. Masuala mengi unaweza kauliza ukakosa jawabu, akili haiwezi kujua kabisa. Lakini jambo ambalo halina wasiwasi ndani yake ni kuwa yote aliyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni azizun hakim, alimun hakim, kwa maana ya kuwa lazima pana hikma hapa, lakini si hatuwezi kuijua. Lazima pana hikma. Haiwezekani Allah Subhanahu wa Ta'ala akatwambia sasa hivi 4, hapa 4, hapa 3, hapa 2, asiongeze zaidi wala asiweke mapunguzo. Pana hikma gani ndani yake? Lazima pana hikma na lazima kuna faida nyingi ndani yake, lakini wanadamu kwa akili zao hawawezi kufikia huko. Wama utitu min alilmi illa qalila, cha kujua nyinyi mchopewa ni kidogo sana. Wa fi'luka haddu almustata min at-tuqa ala ghairi ilmin dai'a wa ghurur, mtu akijitahidi tu kwa sababu ya uchamungu afanye jambo fulani, kwa kweli pasi na elimu anataabika, anapoteza tu na anajidanganya. Fama zakati at-ta'atu illa limubsirin ala nuri ilmin fi at-tariqi yasiru, hizi taa hizi hazitakasiki, haziwi njema, haziongeki, haziongoki wala hazitakabaliwi ikiwa taa hizo hazijafanywa na mtu mwenye nuru ya elimu anaifahamu. Yani ili taa zako na uzifanya sala yako itakabaliwe, iwe na elimu unafahamu. Kinyume cha hivyo, pengine wewe umekuja kusali una najisi, lakini wewe hujui. Atadakhilu al-a'mala jahlan biwajhiha wa anta ila ilmi hunaka faqiru. Hivyo mtu ndio unaona unajiwekea akiba ya matendo, lakini kwa njia ya ujinga. Wewe ulitakiwa elimu yako uwe nayo ikusaidie kwenye hayo, lakini leo umekuwa ni fakiri kabisa, ni maskini kabisa, una elimu. Faya talib Allah itihi min tariqihi wa illa fabilhirmani anta jadiru. Ewe mwenye kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, nenda katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ilmu. Kinyume cha hivyo, basi wewe kwa kweli unastahili kunyimwa kheri zake jalla jalalu. Falasta idha lam tahtadi darba wasilan qabilaka fi jahli suluki dabiru. Hivyo wewe ikiwa hujui njia ya kule unakoelekea kwa jamaa zako, hivyo wewe utafika eh? Wewe hujui njia na hakuna yoyote hapo njiani wa kukuonesha ile njia, na wewe au yupo mtu lakini wewe huulizi, na njia zipo kadhaa wa kadhaa. Hivyo wewe unaweza ukafika kwa jamaa zako kule unakokwenda eh? Huwezi kufika. Utafika vipi? Lazima upate elimu, ima mtu akuongoze mapema au kule unakokwenda uulizie. Kwa hiyo na mambo ya kheri na mambo ya taa na mambo ya ibada ndio hivyo hivyo, lazima utafute elimu ujue. Kwa hiyo tunapoweka darsa kama hizi katika wiki nzima, watu wanasomesha darsa ya mambo tofauti, mtu kutenga muda wako ukakaa ukasoma ni jambo la msingi. Sisi tutasomesha, tukuta watu wawili hapa tutasomesha tu, Allah inshallah atupe ithibati, kwa sababu na sisi wenyewe tunajisikia kuwa tuna dhima, ikiwa tunajua kitu fulani tunaweza tukamsaidia mtu, kwa hiyo tuna wajibu wa kufanya nini? Wa kutekeleza, kufanya hiyo kazi. Kama hatutofanya na sisi tutakuwa kwa kweli tumeacha jambo la kheri, kheri kubwa hata tutakuwa tumeiacha. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Allah tuhifadhi. Kuna makamio ya adhabu sana kwa mtu ambaye wewe unajua mambo ya kheri ya kuwabainishia watu, kuwapa miongozo ya kheri wakaongoka, alafu wewe hutaki kuwapa wale watu. Shekhe, wewe unaweza ukalaaniwa na ulimwengu mzima.
Allah akakulani na watu na kila anayestahili kulani akakulani, bali kila kiumbe kikakulani. Kama ilivyokuwa kila kiumbe, wewe unapoelimisha watu na unapotafuta elimu, kila kiumbe kinafanya nini? Kinakuombea wewe dua ya kheri, na kinyume chake vile vile. Talabu alilmi ibada, taqarrub alabd ila tuqarribu alabda ila Allah. Kutafuta elimu ni ibada, na kutafuta elimu kunamkurubisha mtu, au ile ibada inayoambatana na elimu inamkurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi kujikurubisha mtu kwa ujahili. Idha kana alilmu bihadha alqadr wad-din mawqufun alayhi wal ibadat kulliha marhunatun bih, ikiwa elimu hii ndio hadhi yake na dini yote ili ithaminike hiyo dini, lazima wewe usome kila kinachohusu dini ukisome, na ibada zote haziwezi kukubaliwa, lazima usome uzifanye kwa ilmu. Hivyo mtu hajui sala ya magharibi inasaliwa rakaa ngapi na inasaliwa vipi na unaanza vipi, na kama kuna suratul Fatiha au wajibu au si wajibu au ni nguzo au si nguzo. Amekuja tu yeye kufika pale hajui takbiratul ihram, hajui chochote, yeye ndo anafanya ibada. Itakuwa ibada kweli? Itakuwa sala hiyo? Amesali, alipomaliza kutoka kwenye sijida akainuka huyo akaenda zake, ndio ibada kweli? Hata kama kasali rakaa 3, 4, 5, 6, yeye badala ya kusali tatu yeye anasali sita kwa mpigo mfululizo. Hivyo kweli atakuwa amesali kweli? Imemsaidia? Pasi na elimu, shekhe, usijidanganye. Na wengi wetu sisi watu wa kawaida wengi sana hatujui miongozo ya dini, tunakwenda tu ovyo ovyo kabisa, tunakwenda hatutaki kusoma. Bora hapo zamani kidogo, wallahi, ilikuwa madarasa ukienda unakuta watu wazima, vijana, unakuta watu wamekaa kitako wanasikiliza darasa. Ni aibu ilikuwa kumkuta mtu nje wakati darasa zimo ndani zinasomeshwa na elimu, na ilikuwa watu wanatoka masafa na masafa kuifata darasa. Leo darasa zinakuwa ziko chini ya nyumba yako, unatembea hatua tu kadhaa, wewe unatabu kwenda msikitini. Sheikh, unaiara ujidanganye kwa kufungua simu, simu itakusaidia. Msaada wa simu ni mdogo sana, lakini darsa unapokwenda msikitini unapata heshima, utukufu, unapata khairati ngapi na ngapi, tushazisema mara nyingi. Wamajtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasuna fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man inda. Unatajwa katika utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, unatajwa wewe fulani mja wangu fulani. Wewe uone ni heshima kubwa sana. Unafikiria kwa kufungua simu ndio utatajwa? Unatajwa kwa kufika msikitini, ndio aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeenda kwenye darsa, umekaa kitabu, rehma za Mwenyezi Mungu zinakugubika, malaika wanakufunika, rehma za Mwenyezi Mungu zinakushukia, na mengine mengi mengine anajua Mwenyezi Mungu. Wa huwa imamu lilibadat yubassiru alabidina bikayfiyati adaiha wa surat itqaniha. Elimu ndio mwongozo wa ibada, ndio imamu, ndio mwongozaji wa kukuongoza wewe. Ile elimu ndio itakayokuongoza wewe kufanya ile ibada. Leo mtu anakwenda kutia udhu, hajui kupiga bismillah, hajui kupiga mswaki kabla ya kutia udhu, hajui sunna za udhu, hajui aanze vipi, anatizama watu afanye vyovyote, itakuwa kweli unakubalika huo ni udhu kweli? Au mtu anajua lakini hatekelezi, hapati ule utaratibu. Amefika anaanza kuosha miguu, aosha miguu, alikuwa kishaosha basi, bado nini, anatizama tu, yule anapangusa uso, na yeye akaosha uso, akaona mwingine, yule pale mikono, akapangusa na mikono, yani kabirua tu anafanya nako, si udhu huo shekhe, si udhu. Kila kitu kina utaratibu wake. Kwa hiyo sura itqani, ile elimu ndiyo sura na picha ya kukufanya wewe ufanye ufanisi kwenye ile ibada yenyewe. Fa inna la budda min al-ikhlas fi talabihi liwajhi llah. Kwa hiyo hiyo elimu ufanye kwa ikhlas. Mimi nakwenda msikitini, ya Rabbi jalie, ya Rabbi nielimike, ya Rabbi nitakachokisoma hapa, nitakachokisikia, ya Rabbi nipe moyo wa imani wa kukifanyia kazi. Yani ile ikhlas kwenye nia yako ni jambo la msingi, si mwalimu si mwanafunzi, kila mmoja anafanya kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, tafuta radhi zako, tusamehe ya Rabbi.
Tukiteleza, ya Rabbi tuongoze, ujue miongozo ya kheri iko. Fala yutlab liwajhin min wujuhi dunya, usitafute elimu kwa njia yoyote katika sababu za dunia. Kama la yusalla wala yusamu wala yuzakka wala yuhaj liajli gharadhin dunyawi, kama ilivyokuwa mtu hasali, hafungi, hatoi zaka, haiji kwa malengo ya kidunia. Yani wewe ikiwa unatoa zaka, na mimi bora nitoe bwana, naona watu wanakuja kuniambia zaka, alafu nitakuwa mimi nikiwaambia sitoi zaka, hapo itakuwa sura yangu ikoje? Ala, kumbe unafanya ili sura yako isiharibike kwenye jamii. Hii ni nguzo ya Kiislamu, kiasi ambacho mtu akija akakuuliza vipi umetoa zaka? Vipi bwana, hii ni wajibu sheikh, hii ni nguzo ya Kiislamu. Takiwa Muislamu akimbilie bwana kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza nguzo ya Kiislamu. Yaani wewe ni sawa sana vile unapomshangaa mtu anapokuja kukuuliza wewe suala la kuhusiana na funga. Hivyo mtu anaweza akakuuliza vipi wewe Ramadhani unafunga? Anaweza akakuuliza wewe mzima na nguvu zako na akili yako Muislamu kabisa, atakuja kukuuliza. Yaani wewe jawabu yako itakuwa nzito kweli kweli. Wewe umeniona mimi kafiri, umeniona mimi nani? Tena unaniuliza mimi nafunga, au umeniona mimi nakula? Swala gani bwana tunaulizana? Kwa nini? Kwa sababu wewe unajua ule uzito wa ile funga na kwa hii ni nguzo ya Kiislamu. Kwa hiyo na zaka na mingineyo yote vile vile si ya kushangaa. Fahuwa wasailu ibadat mundarijun fima yadullu alayhi qawlu ta'ala faman kana yarju liqa rabbi. Zote hizi na ibada zote zinashuka chini ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman kana yarju liqaa rabbi falyamal amalan salihan, yoyote anayetarajia malipo ya kheri ya kukutana mbele ya Mola wake basi atende amali njema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na katika ibada hiyo asiifanye kwa lengo lolote lile kuishirikisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asiingize lengo lolote jingine. Wa qawlu subhanahu wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa ila wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlas kabisa, ile ibada ifanyike kwa ikhlas. Faman talaba liyanala bi makanatan baina an-nas au liyatawasala bi ila gharad min aghradi dunya kana wal iyad billah min al-halikin, atakayetafuta hiyo elimu ili apate hadhi na cheo kwa watu, au lengo lake afikie jambo fulani, mimi nataka bwana nifikie hivi alafu pate ule mshahara pale, nikisoma hivi pale nitapata mshahara mkubwa. Kwa hiyo wewe unafanya haya, inabidi wewe lengo lako ni wapi? Ni dunia tu. Na ukiwa hivyo wewe utakuwa minal halikin wal iyad billah, utakuwa kati ya watu walioangamia. Waqad nassa ala hadha hadithu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na hayo maneno Sheikh anasema yametamkwa wazi na Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, man taallama alilma liyubahiya bihi alulama au liyumariya bihi sufaha laqiya Allah yawm alqiyama wa huwa khaibun min alhasanat. Atakayetafuta elimu akaona bwana, hapa vijana wajifanya wamesoma, acha na mimi nikasoma. Bwana mimi alhamdulillah kichwa changu kizuri bwana, mimi naamini nikisoma hawa nitawashinda wote, hawa watanitambua. Wewe acha tusubiri, niachie mimi na mimi. Wamesoma chuo gani? Mimi nitasoma kile alafu nitasoma na chengine alafu ndo nitakuja kushindana nao. Wasijifanya na elimu, inabidi wewe lengo lako ni hilo. Kama ulimwambia mtu, kama ilikuwa limo ndani ya moyo wako kuwa unaenda kusoma ili urudi hapo washikishe adabu wakujue wewe nani, sawa eh? Ili ujifakharishe au liyumari bihi sufaha, au wajinga upate kuwa unajifakharisha mbele yao, ushindane nao na mengineo. Laqiya Allah yawm al-qiyama wa khaibun min al-hasanat, siku ya kiyama atakutana na Mola wake hana chembe ya jema, yani yale malipo ya kheri ya kuyapatia, basi yote utakuwa huna patupu. Ile tabu yako ya kutafuta elimu yote na yale yote yaliyoambatana na elimu yote patupu, zero, huna kitu. Allah tuhifadhi. Wa an Jabir bin Zaid rahimahullah qala balaghani anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala man ta'allama al-ilm lil'azama war-rif'a, anasema mimi nimefikia maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayetafuta elimu ili apate utukufu, ili apate rifa, ainuliwe daraja, au kafa Allahu ta'ala mawqifa adh-dhull was-sighar yawm al-qiyama, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atamweka pahali pa udhalili kabisa na kudogeshwa, Na kudunishwa kuwa duni kabisa. Waja'alahu Allahu alayhi hasratan wa nadama hatta yakuna ilmu li ahlihi zina, na Mwenyezi Mungu atamjalia huyo ako kwenye hasara na majuto, na wale wenye ilmu watatukuka na kupambika na elimu zao. Waruya an Anas radhiyallahu anhu, man ta'allama al-ilma liyubahiya bihi al-ulama au liyumariya bihi sufaha au yasrifa bihi wujuha an-nas ilayhi fahuwa fi an-nar. Imeongezwa kitu cha ziada, ametafuta elimu ajifakharishe, ashindane na wanazuoni, ashindane na watu wale wajinga, au lengo lake ni kuwa watu badala ya kumsikiliza fulani waje wamsikilize yeye. Lengo lake ndiyo hilo, anataka ageuze mwelekeo wa watu wote wamwelekee yeye, sasa wanamsikiliza yeye. Anasema huyo atakutana siku ya Kiyama yumo kwenye hasara, na anasema fahuwa fi nnar, huyo motoni. Allah atuhifadhi. Maneno makali kule, tumeambiwa kaangamia, tumeambiwa huyo amekula hasara, hana jema mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapa tunaambiwa yeye ni motoni, Allah atuhifadhi. Hadithi ya Abi Hurairah inasema man taallama al-ilma liyubahiya bihi al-ulama au yumariya bihi sufaha au yasrifa bihi wujuha an-nas ilayhi adkhalahu Allahu jahannam. Hadithi hii imesema Allah atamuingiza motoni katika jahannam, Allah atuhifadhi. Waliulama ar-ra'il al-awwal fi hadha bayan ya'khudh bimajami' al-albab, wanazuoni wa mwanzo kabisa kwa kweli wana maneno mengi sana, lau ungeyasikia basi alikuwa anatosha kuichukua na kuiteka akili ya mwanadamu kuwa bwana ilikuwa sio mchezo. Yaani wanazuoni hapo zamani walikuwa wanaogopa sana. Wa mimma yusaf lahu an najida kathira min talabati ilmi yahrisuna ala ja'li shahada al-ilmiya hiya mubtaghahu, na jambo miongoni mwa vitu ambavyo tunasikitika sana kuwakuta hata vijana wenye kutafuta elimu lengo lao ni kuwapate kile cheti, yaani lengo lao ni apate nini? Cheti. Baada ya hapo yeye lengo lake kile cheti, hichi cheti nishakipata mimi nitakitumia katika kitu fulani fulani, basi hilo ndio lengo lake, sio ile elimu yenyewe. Wa idha kanat ash-shahada min darurat al-ulum al-insaniya al-mushtaraka liyatasanna lihamili an yakhdimu ummatahum bima ta'allamu min al-ilm. Ikiwa wa idha kanat shahada, ikiwa hizi shahada certificate wanazopata watu ni mambo ya lazima katika mambo ya kibinadamu yanayosomwa tofauti, ili mtu mwenye kuwa nayo lihamilia an yakhdimu ummatahum bima ta'allamu min ilm, ili kile elimu walioipata watumikie umma wake. Fa inna al-uluma ash-shar'iyya laysat mawqufa ala dhalika, elimu ya Kiislamu haiko hivyo. Yani elimu ya Kiislamu sio mpaka upate shahada ndio uhudumie, sawa. Illa anna taqidat alhaya almuasira ja'alat alamal fi almuassasat alilmiya alshar'iyya kalamal fi almuassasat alukhra, isipokuwa tu vile vikwazo vilivyowekwa zama hizi ndio vimefanya mpaka mtu akitaka kufanya hata mambo ya kheri mengine ya Kiislamu ya sheria moja kwa moja. Mfano, mtu anataka kufanya kazi kadhi, sawa, lazima ataambiwa uwe na shahada hii na hii na hii, na pengine ana ilmu kuliko huyo mwenye shahada. Tumefanya anasema mambo yamegeuka, imekuwa sasa hivi kipimo cha kumpima mtu hata kwenye mambo ya sheria, kipimo cha mtu ni nini? Shahada. Na wapo watu tena wanaojulikana kabisa na hakuwa na shahada. Hapa hapa tunaambiwa Sheikh Habibu, Allah mrehemu, Sheikh Habibu alikuwa mwanachuoni mkubwa, alikuwa kadhi kabisa katika makudhaa, na watu walikuwa akipigwa mfano katika elimu na uwezo wake wa kuhifadhi, alikuwa kama moja. Una neno unalomuuliza wewe asikwambie maana yake na mitohoo yake. Allah alimpa sehemu kubwa sana katika elimu. Falmutakhasis bil ulum sharia qad la yajid majalan an yaquma biwajibihi al-ilmi wal-amali wad-da'wi illa an takuna biyadihi shahada. Unaweza kumkuta mtu katika elimu ya sheria hawezi kutekeleza wajibu wake wa kisheria ila mpaka awe na shahada. Hivyo kweli hataulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu mpaka awe na shahada? Yaani ikiwa wewe umekaa mabarazani ukamfata shekhe akakusomesha hichi akakusomesha hichi, ukawa unajua mashallah hodari kwelikweli, lakini hujafanya mtihani wa shahada, si ya chuo kikuu si chochote, lakini huyo aliyomaliza chuo kikuu akija wewe unamsomesha.
Hivyo kweli wewe unaweza ukasema hoja mbele ya Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi sikupata shahada, kwa hiyo mimi usiniulize. Wa alayhi fa inna hadhihi shahada yajibu an takuna wasila la ghaya. Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu hii certificate ni njia tu, lakini sio lengo. Yaani wewe lengo iwe ni kutafuta ile elimu. Mimi naenda kusoma hapa, nataka niipate hii elimu, na wewe unatumia jitihada kubwa kuipata ile elimu. Usilenge hasa ile shahada. Ile shahada itakuja wenyewe. Wewe utakuwa unajua, ukiulizwa si utajibu, na madamu unajua ukijibu sitakuwa jawabu sahihi. Kwa hiyo shahada utaipata, uipate, utaipata tu. Kwa hiyo fala yahillu limu'min an yatlubahu min ajliha, kwa hiyo si halali kwa mu'min akawa yeye katika kusoma lengo lake ni ile shahada, haifai, utakuwa unajipotezea. Walakin ma al-asaf ash-shadid wajadna al-kathir min hamalati shahadat yufakhiruna bima hamalu, lakini inashangaza na inasikitisha, tumekuta watu wengi kabisa zile shahada, mtu anajifakharisha, mimi doktor fulani, yani anajisikia kwa ule doktora wake, mimi doktori bwana, utaniwezaje? Walakin ma al-asaf ash-shadid fala yakadu ahadun yahmil shahadati ad-doktora illa wa yusir an yasdura ismahu mata kataba au dhakara bihadha al-laqab au biharfi ad-dal alladhi yurmaz ilayhi, bal wa yutalibu an yukhatab bihi wa yatasaddara ismuhu indama yudhkar. Unakuta mtu mmoja ameshamaliza udoktora, yeye ni doktor, kwa hiyo bwana hapo anang'ang'ania, utanihitaje? Utanihitaji jina tu hivi Muhammad, mimi doktor Muhammad bwana, utanihitaji Muhammad bwana, mimi doktor bwana. Bali kila alichokiandika lazima aoneshe kuwa yeye ni doktor, au kwa uchache lazima atie ile dali ile, atie dodo tatu, ili watu wajue kama yeye ni doktor. Bali wayutalibu an yukhatab bihi wa yatasaddara ismuhu indama yudhkar, bali analazimisha bwana, ukiniita tafadhali bwana, tuheshimiane bwana, mimi doktor. Yani analazimisha lazima itajwe. Sawa. Waqad balaghani anna ahada min alladhina ifu bihadha ad-da al-idal ittasala bihatif baiti ahad liyas'al anhu wa kana huwa binafsi alladhi talaqa al-ittisal fasalahu al-muttasil hal hadha baytu fulan faradda alayhi la wa akhadha yuraji raqma hatifi fataakada annahu lam yukhti fihi. Anasema miongoni mwa watu ambao waliopatwa na maradhi hayo, anasema nimesikia mtu mmoja kapigiwa simu, na bahati nzuri hiyo simu aliyepokea ndio huyo doktori mwenyewe ndio kapokea hiyo simu, anaitwa mfano Doktor Muhammad, sawa, au Doktor Salim. Mtu akamuuliza, bwana, hapa ndio nyumbani kwa Salim? Akamwambia sipo. Yani kakataa jina lake. Kwa nini? Amna ile doktor. Akauliza tena, kwani hapa namba ya simu si ndio hii na hii na hivi? Akarejea kupiga tena, waada al-ittisal maratan ukhra, akampigia simu tena, basala walaysa hadha baitu bi baiti fulan, hii si ndio nyumba fulani? Farada ila faqala laqad ballaltu ala anna hadha huwa raqam hadhi manzili, mimi nimeambiwa hii ndio namba ya nyumbani kwake. Fa kaifa la yakunu hadha baitu, inakuwaje? Nimekosea au aloniambia amekosea? Faradda li anta tasal an fulan wa hadha baitu doktor fulan, wewe unaulizia mtu fulani na hii nyumba ni nyumba ya doktor fulani, sio mtu fulani. Yani anajenga hoja kuwa alikosea katika kuuliza kwa sababu hajataja ile doktor. Fanzur kaifa awrathana a'dauna hadhihi al-inaya albaligha bitawafihi al-umur. Tizama jinsi gani wameturithisha hawa maadui wa Uislamu, maadui zetu wameturithisha mambo yaliyokuwa duni kabisa. Bainama wajadnahum anfusum la yaktarithuna biha wa innama aradu bihadha yushiruna bisafasif almaali. Bali unaweza ukakuta fulani huyo mzungu au nani, yeye anaita tule jina la kuita daktari wala hashughuliki, lakini wewe wale waliokupangia wewe mwenyewe unajisikia.
Wa inma aradu bihadha yushghiluna bisafasifi an maalim, kazi yao wao wanataka sisi watushughulishe na mambo yaliyokuwa duni, tuache mambo yaliyokuwa matukufu. Wa bilhirs ala jami turab wa ihmali tibr, na kuwa sisi tuchukue muda wetu kwa kukusanya mchanga, lakini wao wanakusanya nini? Wanakusanya dhahabu. Wewe unajikusanyia michanga, wao wanakusanya dhahabu. Yaani cheti na shahada sasa na mchanga, lakini ilmu ndiyo hazina yenyewe. Badala wewe kutumikia ukatumia muda wako ukaitafuta ile ilmu yenyewe ukaipata sasa sawa sawa, wewe unataka upate hii shahada hata kwa pesa, kwa kuhongwa, lakini kicheti ukipata. Kwa maana ya kuwa wewe lengo lako sio ilmu. Na ndio maana kuna watu hawana ilmu, alafu ikawa mtihani kwenye jamii, wakapewa kazi, wao wameitwa wanasheria, wakapewa kazi asomesha wanafunzi hawajafika hata chuo kikuu, imekuwa shida kubwa sana. Waqtinai al-ba'r wa idaati ad-durar, badala mtu kutafuta ad-durar, yani mujawharat, sawa, lulu na mfano wake, vitu kama hivi. Wewe umekuwa watu wanatafuta lulu, wewe unatafuta kuokota bahari, mavi makavu ya mnyama, hata hujui unachokifanya. Waqad intalat hilatuhum ala al-umma warajat diayatun bainaha wa ya lilasaf. Anasema kwa kweli hila zao zimefanikiwa kwa huu umma, na inasikitisha hayo walioangalia, walioyatangaza na kuyaeneza imefanikiwa, inasikitisha sana. Ala anna hadhihi alalqab laysat mimma yufarrah au yafrahu bihi fa innaha jaatna min makanin ba'id. Alafu kiukweli hasa haya majina sio yanayompa mtu furaha, kwanza si yetu, sawa. Faqad sadaraha ilaina algharb fataqabbalat indana fatuqabbalat indana biinshirah sadrin wa sakinat nafsi, yametoka huko huku kwetu sisi yamekubaliwa hasa kabisa. Aya sahaba gani aliyoitwa doktor? Hebu tajie sahaba mmoja au tabiini mmoja aliyoitwa doktor. Je, hawakuwa na elimu? Al-Imamu Shafi'i na wengineo. Haya ndio majina matukufu ya kutumia. Basi Al-Imam, Al-Sheikh, sawa, Al-Hafidh ni mazuri hata kuliko hayo mengine. Bal qila, anasema inasikitisha sana kwa sisi tunayapokea kwa furaha na utulivu wa nyoyo. Bal qila inna ba'd hadhihi al-alqab masdaruha al-yahud, bali inasemekana hasa haya majina hasa chanzo chake hasa ni Uyahudini. Yani haya majina hasa chanzo chake ni Uyahudi. Faqad talaqaha minhum al-gharb thumma saddaraha ilaina, waliopokea ni wazungu wameyapokea kutoka kwa Mayahudi, alafu wakatuletea sisi. Kadoktora allati tatazaham min ajli al-aqdam wa tatanafas fi sabq ilayha al-himam, kama mfano doktora, doktor anasema hii laqab ambalo watu wengi kila mmoja analikimbilia mbio kweli kweli. Faqad qila bi anna aslahu kana yutlaq ala al-haqam alladhi yaqum bi tadris ad-din al-yahudi, alikuwa ule yani gwiji la kusomesha ile dini ya Kiyahudi ndio akiitwa doktor, sawa. Thumma intakala minhu ila an-nasara fakanu yutliquna ala al-qis, ikawa yule kasisi kwa upande wa Kristo ndio anaitwa doktor. Ala al-qis alladhi yaqum bitadris fi al-kanisa. وتطور بعد ذلك فأطلق على درجة علمية تخصصية في الدراسات العليا في الجامعات الغربية. Anasema baada ya hapo akaona hili acha tutumie watu wanaomaliza ngazi fulani kwenye hizi vyuo vyetu, wakazitumia huko na kupitia huko ndio zikachukuliwa mpaka zikaja katika vyuo vikuu vyetu. Ilitakiwa hivi vyuo vikuu vyetu tutumie vitu vyetu tulivyokuwa navyo. Kwa mfano, mtu anayemaliza daraja fulani, hiyo inaita magister, au chini ya hapo baccalaureus, basi ilikuwa sisi tupe jina jingine. Akifika hapa aitwe shekhe, akiitwa hapa aitwe al-hafidh, akiitwa hapa aitwe al-imam. Basi tulikuwa tutumie majina yetu na tujifaharishe na yetu. Sasa hivi tumeacha, tumeenda kuchukua Ya walimu wa Kiyahudi ndio tumekuwa tunajipa sisi. Allah turehemu waja wake, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.